Tuombe. Ee Bwana Mungu uliye mwaminifu, utujalie kushukuru kwa ajili wa wema wako kwa ndugu yetu Sister Fabian ambaye leo anataka kufanya upya zawadi ya nadhiri aliyopokea kutoka kwako. Tunakuomba uimarishe ndani yake roho ya mapendo kamili, ili kila siku apate kutumikia kwa juhudi zaidi utukufu wako na kazi yako ya wokovu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Nasikia sauti nzuri kama ya malaika, ni sauti toka mbinguni, sauti ya Mungu. Aniita ili niende nikamtumikie, nitukuze shambani mwake nikavune yote. Nimeitika wito na kuja kwako juu, najua kwa Bwana nipokeeni niko tayari. Nimeacha yote katika mimi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka. Nimeitika wito na kuja kwako juu, najua kwa Bwana nipokeeni.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Mwanangu, kama ukija kumtumikia Bwana, weka tayari roho yako kujaribiwa. Ufanye mnyofu moyo wako ustahimili, wala usimiliki wakati wa msiba. Uambatane na Bwana, wala usijitenge naye, ili mwishowe ukuzwe. Uyapokee yote yanayokupata, na unapodhiliwa katika mambo mbalimbali, uwe mvumilivu. Kwa maana dhahabu hujaribiwa kwa moto, na watu wastahili katika tanuru ya unyonge. Umwamini Mungu naye atakusaidia. Uzinyoshe njia zako ukamtumaini yeye. Enyi mchao Bwana, ngojeeni rehema yake, wala msigeuke upande, msije mkaanguka. Enyi mnaomwomba Bwana, mwamini yeye, nayo thawabu yenu haitapotea. Enyi mnaomcha Bwana, tumaini mema na furaha ya milele na rehema. Angalieni vizazi vya kale na kuona nani aliyejiaminisha kwa Bwana akaibishwa, au nani aliyedumu katika kumcha yeye akaachwa, au nani aliyemwita naye akapuuza. Neno la Bwana.
Zaburi 34. Kiitikio: Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Onjeni muone ya Onjeni muone ya Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Bwana yu mwema. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Onjeni muone ya Bwana yu mwema. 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 Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Onjeni muone ya Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Bwana yu mwema.
The second reading, a reading from St. Paul's letter to the Philippians, chapter 3, the true way of Christian salvation. Not only that, but I believe nothing can happen that will outweigh the supreme advantage of knowing Christ Jesus, my Lord. For him I have accepted the loss of everything, and I look on everything as so much rubbish, if only I can have Christ and be given a place in him. I am no longer trying for perfection by my own efforts, the perfection that comes from the Lord, but I want only the perfection that comes through faith in Christ and is from God and based on faith. All I want is to know Christ and the power of his resurrection, and to share his sufferings by producing the pattern of his death. That is the way I can hope to take my place in the resurrection of the dead. Not that I have become perfect yet. I have not yet won. But I am still running, trying to capture the prize for which Christ Jesus captured me. I can assure you, my brothers, I am far from thinking that I have already won. All I can say is that I forget the past and I strain ahead for what is still to come. I am racing for the finish, for the prize to which God calls us upwards to receive in Christ Jesus.